Nayo. Kwani vipi hao unasambaza sambaza umbea? Ninachula bwana, we vipi?
Karibu tena mtazamaji once again kwa Ladhayamtaa TV na ni mimi wako shupavu one and only handsome MasaaiMjanja. Na leo tumetoka tena katika habari za siasa, tukatoka michezo, tumeingilia showbiz. Showbiz unajua ni nini? Mahali watu kuna wasanii, waigizaji, waimbaji, wachoraji, kila kitu. Sa nimepata mgeni wangu ambaye ni upcoming mkuja juu katika hii industry ya kuigiza, na watu wanasema katika social media, Facebook, kila mahali eti anaiga. Saa hizo ndo tetesi tulifanya tumuite kwa studio atueleze kama yeye kweli anaiga ama yeye ndo original. Yes, copycat. Ndio. Mwanaisha, karibu sana katika studio zetu. Na tetesi ya kwamba unataka kuiga Wema Sepetu na Vera Sidika.
MasaaiMjanja.
Kwanza pole kabisa nimekuamsha. Umeamka saa hizi?
Nimeona tu ni MasaaiMjanja niliposa nikafika hapa. Lakini bure ingekuwa mwingine singejafika hapa.
Asante sasa. Endelea kujitetea kuhusu tetesi hizo.
Kwanza hii mambo inatokea bwana, nakwambia utanizingua. Na mnaiga vipi na wakati chuchu ni za kwangu, chule ni za kwangu? Mimi mwenyewe ndio kaanzisha haya mambo. Vera Sidika kaja kaniambia basi nataka kuongeza makalio. Maanake yangu basi inapendeza. Chuchu na mimi kaumbiwa, Vera Sidika anakuja niambia, "Eh, vipi hii chula?" Nikashangaa vipi? Mimi ndio haya mambo naanzisha, si wale mimi kaanza kuiga. Mimi sijaiga lolote.
So hakuna kitu umeiga.
Sijaiga kitu mimi.
Mambo yako uigizaji nakupeleka aje lakini?
Mimi nanipeleka poa, lakini hawa ambao wanasambaza umbea umbea kila mahali ati nimeiga nimeiga, sijaiga. Mimi sijaiga kitu. Ila tu kama chuchu ni za kwako ni za kwako. Mimi hapa msanii sibabaiki. We chuchu za kwako, chula za kwako, mambo fresh tu. Fanya zako mimi nifanye zangu. Hapo basi.
Ndio hivyo tena, mgeni wetu mwingine Mwanaisha alikuwa kwa studio na tetesi za kwake ni kwa amejitetea na kusema yeye haigi kitu, wao ndo walianza kwanza kumkopi. Till next time, ni mimi wako the one and only handsome MasaaiMjanja, tuonane siku ingine.